Kushuhudia mtanange mkali wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo ulikutanisha kati ya klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya kule South Africa dhidi ya klabu ya soka ya Simba hapa nchini Tanzania, wawakilishi pekee kutoka katika michuano hiyo kwa Afrika Mashariki na Kati. So timu hizo zimemalizika kwa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kupata ushindi wa bao 4-0. Sasa mambo mengi yalitokea, lakini mchezo ndio ulivyo, dakika 90 ndio hivyo. Takwimu, Simba waliingia akicheza na takwimu, ndio kitu ambacho tunaweza kusema kiliwaponza, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa takwimu, klabu ya soka Kaizer Chiefs wao wanashika nafasi ya 9 huku klabu ya soka katika ligi yao, na huku klabu ya soka Simba wakiongoza na wakiwa na takwimu bora sana kwa kufungwa magoli machache na kufunga magoli mengi katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi. Lakini advantage walioitumia klabu ya soka Kaizer Chiefs ni kwa pressure ya Simba kuingia wakijua hapa tunaenda kupata ushindi, ndio maana wao walikuwa wakipata nafasi ya kufunga tu. Ndio maana ukiangalia ball position inafika hadi 78 kwa yes, ilifika 72 kwa 28. Yote kwa yote ni kwamba klabu ya soka Kaizer Chiefs wao walikuwa hawachezi mpira, walikuwa wanafunga tu, hawachezi mpira, wanafunga tu. Wao wenyewe hilo hawakujali mpaka zikafika bao hizo 4. Sasa baada ya kumalizika mtanange huo, ikumbukwe kikosi kilichosafiri kilikuwa na jumla ya wachezaji 24 huku wachezaji 4 wakibaki kutokana na sababu mbalimbali. Mmoja wa wachezaji waliobaki alikuwa ni Bernard Morrison, yani BM3, ambapo yeye sababu zilidai ni kwamba passport yake ilikuwa haijakamilika, yani haimruhusu kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini South Africa mpaka apate kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu kule Ghana. Kwa hiyo mchezaji huyo ilibidi abaki, ingawa alikuwa kwenye moja ya mipango ya kocha Didier Gomes da Rosa, na mara nyingi amekuwa ni Mr Plan B, na angeingia hapo jana ungeweza kukuta mambo yangebadilika. Sasa baada ya mtanange huo kumalizika kwa klabu yake ya soka ya Simba kukubali kichapo hicho cha mabao 4-0, hii leo alipakia katika ukurasa wake wa Instagram maneno yafuatayo, akija akitoa tamko zito kwelikweli. Anakuambia hivi: when hero stumbles the coward rejoice, nothing feels better to a coward than to see a good guy fall. When they say you can't do it, tell them to sit back and watch how you do it. Maana yake ni hivi, wakati shujaa anadondoka, basi wale watu wasiompenda ndio wanafurahia. Hakuna kitu kizuri, anakuambia hivi, hakuna kitu, hawafikiriagi kitu kizuri kama watu wabaya kukuona mtu mzuri ukidondoka. Kwa hiyo wakisema huwezi kufanya hivyo, waambie wakae watulia, waone nini utakachoenda kukifanya. Anachomaanisha ni kwamba klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na wengine wao ambao walikuwa hawaisupport klabu ya soka ya Simba kwa hapo jana, maana Yanga ndio walionekana kuwa hawaisupport kabisa klabu ya soka ya Kaizer ya Simba hapo jana walipocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, walidai kwamba basi safari ya Simba ndio imeishia hapo, lakini Bernard Morrison anawatia hamasa, anawatia moyo na kudai kwamba hiyo ni kawaida ya watu ambao hawa, yani watu wabaya ndio kawaida yao kusema kwamba hauwezi kufanya na wanafurahia unapodondoka. Lakini sasa wakisema huwezi, basi waambie hivyo, wakae watulie, afu then utaona nini anachokifanya. Nini kikubwa kinacholengwa hapa ni kwamba Simba wanahitaji ama wanataka na wakuja kufanya comeback ya maana, yani wanakuja kupindua meza kibabe, ambapo ikumbukwe wanaenda watahitaji ushindi wa mabao 4-0 ili waweze kwenda katika hatua ya mapenalty, na huku wakishinda mabao 5 na kuendelea bila kuruhusu bao ili waweze kuwa katika nafasi bora ya kuweza kufuzu zaidi. Nikumbuke mwaka 1979 klabu ya soka Simba shaikula kichapo na timu moja hivi, ingawa jina lake tumesahau, walikula mabao 4 hivi hivi kwa 0 ugenini. Walipokuja nyumbani katika uwanja wa Taifa walikuja wakala kichapo cha mabao 5-0. Kwa hiyo comeback, unaambiwa historia inakuja kuwekwa tena kwa hivi sasa. Kwa hiyo Morrison anakuambia hivi, subirini muone nini atakachokuja kukifanya kama taarifa hiyo inavyoonekana hapo. Wewe unamwambia nini Bernard Morrison? Sababu mchezo unaofuata naamini naye atakuwepo na kocha Didier Gomes da Rosa atakuja na plani zake. Wewe unafikiri nini kitafuata? Basi tusubiri tuone tarehe 22 Jumamosi saa 10 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio hivyo alivyomaliza Bernard Morrison. Nami naweza kusema thanks for watching.